Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje Tanzania. SENZO afunguka kuondoka Yanga Sports Club. SENZO afunguka kuondoka Yanga Sports Club. Mshauri wa Yanga Sports Club kwenye masuala mbalimbali ya maendeleo ya klabu hiyo, Senzo Mazingisa amefunguka juu ya kuondoka kwake nchini na kurejea kwao Afrika ya Kusini. Imekuwa sio kawaida kwa Senzo kuto kuonekana viwanjani wakati Yanga ikiwa inacheza, ambapo ni hivi karibuni ya kuonekana katika michezo miwili ambayo Yanga walicheza ndani ya wiki moja dhidi ya Dodoma Jiji FC lakini pia na Ihefu Sports Club. Akizungumza na Sport Extra moja kwa moja kutoka nchini Afrika Kusini, Senzo alisema kuwa ameondoka Tanzania na kurudi Afrika Kusini kwa ajili ya kujumuika na familia yake, ikiwa pamoja na kuzungumza mambo mbalimbali ya kifamilia kipindi hiki cha sikukuu. Nimekosekana katika michezo miwili ya Yanga ambayo timu ilicheza ndani ya wiki moja. Kwa sasa nipo nyumbani South Africa ambapo nimekuja kuiona familia yangu na kuijulia hali. Nashukuru kuwa mambo yanaendelea vizuri. Jambo zuri ni kuona kuwa kuna furaha kubwa kwenye familia yangu. Mimi naendelea vizuri, nipo salama. Hivyo nitarejea hivi karibuni nchini Tanzania, alisema Senzo. Kulikuwa kuna maneno ambayo kidogo kwenye mitandao ya kijamii yalikuwa akizushwa kwamba Senzo ameondoka, yani ameamua kuachana na Yanga Sports Club. Kumbe hapana, yeye Senzo aliamua kwenda kwao Afrika Kusini, japo hakutoa taarifa kwamba na kwenda kwa sababu gani, lakini Sport Extra wakati ikizungumza naye moja kwa moja kutokea huko Afrika Kusini, alienda Afrika Kusini siku kadhaa ambazo zimepita kwa sababu ya kwenda kusalimia familia, lakini pia kujumuika nao katika kipindi hiki cha sikukuu mbalimbali za mwaka mpya, lakini pia na Christmas. So si kwamba ameamua kuachana na Yanga, bali alienda kule kwa ajili ya mambo ya sikukuu. Wengine waliendelea kutia chumvi kwamba ameamua kuachana na Yanga Sports Club kwa sababu ya mambo haya na yale, wengine wakidai kwamba kitu ambacho alidhani atakipata akiwa Yanga amekikosa, sasa anaamua kuachana na Yanga. Lakini sio hivyo, ye mwenyewe anathibitisha kwamba alienda huko nchini South Africa kwa ajili ya kuwasiliana na familia, lakini pia kujumuika nao hiki kipindi cha sikukuu. Je, unazungumziaje kuhusiana na habari hii, lakini pia umuhimu wa Senzo ndani ya Yanga Sports Club? Je, wewe unauzungumziaje umuhimu wake na unahisi akiendelea kukaa Yanga ni kipi ambacho Yanga Sports Club watanufaika na uwepo wake Senzo Mbatha aliyekuwa CEO wa Simba? Share maoni yako kwenye comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.